Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya kuwa pamoja nami katika mfululizo wa mafundisho ambayo tumekuwa nayo kupitia kuangalia mafundisho ya Mtume Paulo katika suala la nafasi ya mwanamke, lakini pia katika matumizi ya jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu pamoja na jina la Yesu Kristo katika suala zima la sakramenti ya ubatizo. Na siku ya jana tulipata nafasi ya kuweza kuzungumzia swala la jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini pia tukazungumza kwa namna gani jina la Yesu Kristo limeonekana kuwa ni jina kuu, na tuliona baadhi ya mistari na vifungu vya Biblia, na ukiangalia hasa kwamba msingi wa kuonyesha kwamba jina la Yesu ni kuu ni pale ambapo tunasoma katika Wafilipi mlango ule wa 2 mstari ule wa 9 mpaka 11, mahali ambapo tunaona kabisa kwamba kumbe jina la Yesu lilikuwa ni jina la Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Yesu, kama Biblia inavyotuambia kwamba Yesu alikirimiwa, maana yake kama unakirimiwa hakikuwa chako, kuna mmiliki wa kwanza aliyekuwepo ambaye ni Mungu mwenyewe. Basi nimuombe Roho Mtakatifu aendelee kuwa pamoja nasi siku hii ya leo tunapoenda kuzungumza kwa habari ya ukuu wa jina la Yesu, kwa sababu kama jina la Yesu lilikuwa ni jina la Mungu mwenyewe, maana yake limebeba ndani yake utambulisho wa Mungu, limebeba ndani yake mamlaka ya Mungu, lakini limebeba ndani yake asili ya Mungu, lakini pia limebeba ufunuo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo anakuja kueleza namna ambavyo Yesu aliweza kulibeba hilo jina, na akawaeleza kama kanisa kuwaambia kwamba hili jina lilikuwa ni jina la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Yesu alikirimiwa akapewa kwa jinsi ambavyo alikuwa amekirimiwa na Mungu baada ya kumaliza kazi ya msalabani. Sasa waraka huu wa Wafilipi ulikuwa ni pia ni njia ya shukrani, mafundisho ya imani na kuimarisha umoja wa waumini katika mateso ambayo walikuwa wanakutana nayo. Sasa katika kitabu hiki cha Wafilipi tunaona Mtume Paulo anaeleza jinsi Mungu alivyomwinua Yesu Kristo juu ya vyote na kumpa jina lililo kuu kuliko majina yote, kumpa jina lililo kuu kuliko majina yote. Hii ni sehemu ya mafundisho yake kuhusu unyenyekevu wa Kristo, lakini pia utukufu ambao jina la Yesu limeubeba. Lakini pia aya hizi ambazo nimezitaja kwa maana ya kwamba Filipi 2:9 mpaka 11 zinathibitisha, zinaweka wazi na kugonga muhuri ukuu wa Yesu Kristo na mamlaka yake juu ya kila kitu mbinguni, lakini pia na duniani. Na ndio maana nasema nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka. Maana yake sikuwa nayo, lakini nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho ambacho Paulo pia anakuja kuonyesha kwamba alikirimiwa jina lipitalo majina yote, kwa maana kwamba hakuna jina lingine tulilopewa au lenye nguvu au lenye uwezo au lenye uweza katika uso wa dunia na hata mbinguni isipokuwa jina la Yesu Kristo. Katika maelezo haya ambayo ninakupa sahihi, ninatamani tu uweze kuelewa baadhi ya mambo machache, ya kwamba moja ni kwamba Yesu anatukuzwa kwa jina. Yesu anavikwa, ni sawa na mtu anapewa taji baada ya kumaliza kazi aliyokuwa ameikubali kuifanya, lakini alikuwa ametumwa kuifanya na ameshatekeleza. Kwa hiyo zawadi ambayo Mungu anampa mwanaye Yesu Kristo, anampa jina lipitalo majina yote. Kumbuka, katika jina kuna urithi, katika jina kuna ufunuo, katika jina kuna mamlaka, katika jina kuna asili. Sasa pia katika jina kuna utambulisho. Kwa hiyo tunaona kabisa Mungu anamkirimia hili jina lipitalo majina yote Anamvika vazi la utukufu kubwa sana. Na ndio maana tunasoma katika ule mstari anasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Ni jina la nani? Ni jina la Yesu. Sasa tukiangalia kidogo ufafanuzi wa mahali hapa ni kwamba anaposema kwa hiyo, ina maana linaonyesha kuwa kuna sababu ya Yesu Kristo kutukuzwa. Hakupewa tu hili jina kwa kupendelewa, lakini anasema kwa hiyo, maana yake baada ya kitu fulani kufanyika, baada ya jambo fulani kukamilika, baada ya jambo fulani pengine kufikia mwafaka. Kwa hiyo Paulo anarejea katika kuonyesha jinsi ambavyo Yesu Kristo katika safari yake ya utumishi aliyokuwa nayo, Mungu akatazama uaminifu wake, Mungu akatazama unyenyekevu wake, Mungu akatazama kujitoa kwake, Mungu alitazama namna ambavyo alivumilia mateso pale msalabani. Paulo analieleza hili sasa kwamba baada ya haya yote huyu Yesu akakirimiwa hili jina lipitalo majina yote. Na ndio maana katika Wafilipi 5 mstari ule wa 5 mpaka wa 8 ambapo tunaona Yesu alijinyenyekeza hadi kifo cha msalaba. Anataka kuonyesha jinsi ambavyo jina hili la Yesu ambalo alikirimiwa juu yake halikuja tu kwa bahati mbaya, lakini ni kwa sababu pia ndani ya safari ya utumishi aliyoukubali Yesu kwa niaba ya ulimwengu mzima, kwa niaba ya mbingu, kwa niaba ya kiti cha enzi cha Mungu, mojawapo ya kitu ambacho tunakiona Yesu alikilinda ni swala la unyenyekevu. Na anaona kabisa, unaona Mungu anamwadhimisha mno. Hii inaonyesha kuwa Mungu alimtukuza Yesu kwa kiwango cha juu zaidi, kwa kiwango kikubwa. Na ndio maana hakuna jina lingine, ndio maana hakuna mtu mwingine anaweza kujitutumua. Mara nyingine huwa ninasema hata majina ya magonjwa, hata majina ya dhoruba, hata majina ya magumu, hata majina pengine ya mateso ya kila aina, hayo majina hayawezi yakawa ni makuu kuliko jina la Yesu Kristo. Ni jina ambalo liko juu ya nguvu zote za giza, liko juu ya mamlaka zote mbinguni na duniani. Yesu amekirimiwa, Yesu amewekewa, Yesu amevikwa mamlaka ya Mungu yeye mwenyewe. Hii linathibitisha pia na kifungu kile cha Waebrania mlango ule wa 4 mstari wa 3 mpaka ule wa 4, ambapo tunaona kwamba Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu, mahali pa mamlaka na heshima, mahali pa utukufu na enzi, mahali ambapo hakuna yoyote anayeweza kusogelea mpaka Mungu ameruhusu asogee. Ni mahali ambapo malaika na wazee 24 wanainama usiku na mchana wakiimba, wakimtukuza na kumwabudu huyu Mungu. Lakini Biblia inatuambia mahali hapo ndipo Yesu ameketishwa pamoja na mfalme wa wafalme, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Sasa jina lipitalo hilo, jina lipitalo majina yote au kila jina, ni jina hili linamaanisha mamlaka na utukufu wa Yesu Kristo aliyoubeba uko juu ya kila kitu. Hata mauti haiwezi ikafurukuta, hata umasikini hauwezi ukafurukuta, hata magonjwa hayawezi yakafurukuta, hata uchawi hauwezi ukafurukuta, hata kila namna ya magumu na mazito ambayo tunayataja duniani hayawezi kufurukuta. Na ndio maana tunaambiwa basi fanyeni kila mfanyalo kwa jina la Yesu. Ni muhimu sana ukajua kwa nini, kwa sababu lina mamlaka. Ni sawa na ufunguo ambao unaweza ukafungua gereza, unaweza ukafungua nyumba, unaweza ukafungua pengine ofisi, unaweza ukafungua kila mlango. Ndivyo ambavyo jina la Yesu lina mamlaka ya kiasi hicho. Na ndio maana katika Matendo ya Mitume mlango ule wa 4 mstari wa 12 anasema wazi, hakuna jina lingine tulilopewa wanadamu kwa ajili ya sisi kupata wokovu isipokuwa jina la Yesu Kristo. Hii inaonyesha wazi kuwa Yesu ni mtu wa kawaida, lakini Ana mamlaka ya kipekee sana. Ukitaja tu namna hii, unaona kama tu ni jina fupi, kwanza linatajwa haraka, lakini ukiamini linaenda kubadilisha vitu vingi. Mtu anapokuambia hili ni jina ambalo linaleta wokovu, maana yake ni jina linaweza likaenda mpaka katika maeneo ambayo adui zako wapo. Ni jina ambalo linaweza likaenda mpaka mahali ambapo umefungwa kifungoni. Ni jina ambalo linaweza likaenda mpaka mahali ambapo ulitamkiwa mauti. Mauti inapoanza kukutafuta, mauti inapoanza kukuinda, jina hili ukiliitia ni jina ambalo linaingia kazini, linakutetea, linasimama upande wako, kwa sababu ni jina lipitalo majina yote, ni jina lililobeba wokovu. Mahali popote ulipo, ndugu msikilizaji, mafundisho haya ya Paulo anapoyaleta kwetu iwe ni sehemu ya kukusaidia kujua ya kwamba jina la Yesu sio tu jina ambalo linatakiwa kutamkwa makanisani, jina ambalo linatakiwa kutamkwa na wachungaji. Hili ni jina ambalo watoto wanatakiwa kulitamka. Hili ni jina ambalo vijana wanatakiwa kulitamka. Ni jina ambalo wazee wanatakiwa kulitamka. Ni jina ambalo wachungaji wanatakiwa kulitamka, kwa sababu ni jina ambalo lina nguvu, lina uwezo kuliko hata vitu vyote ambavyo vimefanyika katika madhabahu za Baali, madhabahu za kichawi, katika madhabahu mbalimbali. Jina la Yesu linafutilia mbali kila aina ya laana. Jina la Yesu linafutilia mbali kila aina ya mateso. Jina la Yesu linafutilia mbali kila aina ya machozi. Ni jina lipitalo majina yote. Ninakualika katika maisha yako, katika kila hatua ya maisha yako, mahali popote ulipo, hebu liamini hili jina lipitalo majina yote, jina lenye nguvu, jina la Mungu mwenyewe. Ndiyo maana ni jina pekee ambalo likitajwa kwa wachawi, wachawi wanaogopa. Likitajwa kwa majini, majini yanatetemeka. Likitajwa kwa pepo au wachawi, wachawi na mapepo yanakimbia, hayawezi kustahimili. Maana ni jina lililobeba moto, ni jina lililobeba nguvu, ni jina lililobeba hukumu za kweli, ni jina ambalo limebeba nguvu ya uumbaji. Nguvu zote ambazo zinajitutumua mbele yako, ndugu msikilizaji na mtazamaji, natamani sana usiogope, usiziogope. Simama na jina hili la Yesu, hizo nguvu zitayeyuka katika jina la Yesu. Basi kwa mara nyingine tena nikushukuru sana ndugu msikilizaji kwa kunisikiliza, na nimemaliza hili swali la Paulo na mafundisho yake kuhusiana na nafasi ya mwanamke, lakini pia kuhusiana na swala la ubatizo, lakini kuhusiana na jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu katika ubatizo pamoja na jina la Yesu. Nilisema kwamba leo tutamshukuru Mungu mahali popote ulipo ulimwenguni. Mshukuru Mungu kwamba kupitia kwa yeye kumkirimia Yesu hili jina lipitalo majina yote, sisi pia tumerithi hiyo nguvu inaishi ndani yetu ikiwa tutamwamini Yesu. Basi mahali popote ulipo, mwambie Mungu asante kwa kutupa jina la Yesu, asante kwa kutukirimia jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo kila eneo ambalo unaona kuna mahali kuna jina linalokusumbua, liwe ni la mtesi wako, liwe ni la ugonjwa, liwe pengine ni la jirani, liwe ni la jini, liwe ni la pepo, liwe ni la mchawi, simama na jina la Yesu. Hilo jina ambalo unaliona kama shida mbele yako halitasimama tena mbele yako, halitaweza kustahimili nguvu ya jina la Yesu. Mungu akubariki sana, Mungu akuneemeshe mahali popote ulipo, nguvu zake zikawe pamoja na wewe. Amen.
Ni kuu tangu karne vile inapita majina yote, hivyo kila goti la vitu vya duniani, mbinguni na chini ya